Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unakumbuka ugomvi wa TUNDA pamoja na Aunty Ezekiel, ukaja baadaye ukamuhusisha Mozey Iyobo alipoingilia kati baada ya Aunty Ezekiel kutukanwa vikali na TUNDA, video queen wa Tanzania. Na hii ilitokana na Aunty Ezekiel kumwakia kinoma noma kupitia ukurasa wake wa Instagram TUNDA kwamba amlipe hela yake, alichukua pombe hajalipa, ilikuwa alipiwe. Sasa mambo yakaenda ndivyo sivyo, and of course baada ya TUNDA kumwakia kinoma, Mozey aliingilia kati na kumwakia kinoma TUNDA. TUNDA baadaye naye akaja akawaka kinoma kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mozey akamwakia TUNDA kumwambia kwamba wewe mke wangu ana mtoto maarufu kukuzidi wewe. Yaani mtoto wa Mozey Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel ni maarufu kumzidi video queen TUNDA. Baada ya saa chache pia kupita baada ya ugomvi huo ambao ulitokea kwenye ule usiku wa maromboso akitambulishwa rasmi WCB, Mange naye aliingia kwenye Instagram yake na kuitumia kwa kuelezea ugomvi wao, namna ambavyo walianza kugombana hadi beef likaenda kaa hivyo. Cha kufahamu ni kwamba TUNDA ameleta tena upya ugomvi huo, tunaweza kusema hivyo, ameleta mwendelezo wa story hiyo akidai kwamba alikuwa hadaiwi pesa na Mozey wala na Aunty, kwamba yeye alikuwa hadaiwi pesa, pesa alimlipa Mozey na ile pombe Mozey alimpa, na Mozey alipompatia pombe TUNDA, TUNDA hakuwa amefika hata katika ile baa yao. Sasa Mozey alichukua pombe na kumpelekea kwenye gari. Amekanusha vikali vikali na kuzungumza maneno haya.
Kwanza kabisa sio deni, sio tusema kama ni deni, kwa sababu mimi hawa watu hawanidai. Alafu pia aunty hajawahi kunikopesha kitu chochote. Design kama vitu hivyo pia ingeandika Mozey kama vingekuwa na ukweli, kwa sababu aunty sijawahi kuonana naye kunikopesha kitu chochote. Hii kuhusu pombe nilichukua kwa Mozey na Mozey aliniletea kwenye gari, sikufika hata dukani kwenyewe, aliniletea kwenye gari parking na alinisisitiza nisifike dukani. So design kama hizo hela Mozey alimpiga mke wake, sijui aunty yake, umeshaelewa? Sasa aunty design kama anatafuta story, yani kuongelewa, naona kama amemiss kuongelewa hivi, ndio maana akaniandikia Instagram, kwa sababu pia ingekuwa haelewi issue angenipigia simu yangu kama alivyonipigia baadaye baada ya kutokana na Instagram, kwamba uwezo wa kunipigia kwenye simu alikuwa nao, lakini kwa sababu alitaka attention ya watu kuongelewa na vitu kama hivyo, akaona akaandika Instagram.
Hivi unaweza ukajiuliza, maisha ya ustaa yana raha sana, pengine ukiwa na pesa, au huwezi kuwa star bila kuwa na pesa. Ilikuwa kuwaje hapo kama pombe alipewa na Mozey? Kwa nini Aunty Ezekiel aliandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba anamdai TUNDA pesa, kwamba please please TUNDA, naomba niletee hela yangu, sitaki ugomvi na wewe? Au ndo muda wa TUNDA kujisafisha ili Watanzania na fans wake waone kwamba hakufanya kosa katika hili, kwa sababu mwanzo tunaona TUNDA alishambuliwa vikali sana baada ya kumtukana Aunty Ezekiel. Mozey naye kaingilia kati, design kama anakosa furaha hivi TUNDA. Sasa leo amekuja tena, hii anajisafisha au nini? Tupe maoni yako hapa chini ya video hii. Nimekuletea hii story, mimi naitwa Hamadi Rashidi, natumia Instagram pamoja na Twitter Hamadi Rashidi _HD, Facebook Hamadi Rashidi HD. See you.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.